Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Naomba tukae dakika moja mbili.
Wote tuko hapa. Mheshimiwa sana Baba Mkuu wa Dada Wadogo Magala, pamoja na jeshi lako lote la dada wadogo na waheshimiwa masista wengine wote, waheshimiwa kama tendaji ya parokia na wanaparokia wote, tumsifu Yesu Kristo. Nadhani angapi kwa wachache, mwenyekiti wa parokia kuna kamati yako kwenye dayari, andika katika historia mojawapo tukio kuu la parokia EFMH Mbezi, kwamba leo tunakuwa na baraka pekee katika misa hii ambayo inaongozwa na Baba Askofu Mkuu kumkaribisha Askofu Memi Mchamungu ambaye atakuwa mkazi mojawapo katika parokia hii. Baba, kabla tuvunje heshima, Mtakatifu kuomba radhi, labda wengine hatumfahamu askofu huyu Memi Mchamungu. Dakika moja tu, baba askofu, simama. Huyu alikuwa mwenyeji wa hapa, ibaki ya ibaki tutaona baadaye kumjua. Alikuwa kupata bahati tunaiona. Sasa misa ikisali vizuri, tuzidi kumshukuru Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria mama huruma. Katika parokia chache za jimbo kuu la Dar es Salaam kupata bahati parokia yenu mkazi mmojawapo anakuwa askofu, ni baraka pekee. Kumshukuru Mungu, piga makofi ya Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, karibu sana yetu.
Zangu, tujute dhambi zetu tupate kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu, kwangu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la waraka kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 21. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Yohane. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, na wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami namjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, nao sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami nina uwezo wa kuutoa, nina uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana.
Mimi ni mchungaji mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, jioni hii tumekusanyika hapa kumtolea Mungu misa ya shukrani. Tunazo sababu nyingi, tunayo mambo mengi ambayo kwao yatupasa kumshukuru Mungu. Kati ya yale ambayo yanatudai tumshukuru Mungu, kwanza ni zawadi ya uhai. Uhai wetu ni zawadi ya Mungu kwetu wetu. Kristo ambaye kwa kutupenda sisi ameutoa uhai wake ili atukomboe. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya ukombozi. Ukombozi uliotekelezwa kwa sadaka kuu ya Kristo Bwana wetu. Namshukuru pia Mungu kwa zawadi ya kuwa kanisa. Kanisa ambalo ni mwili wa Kristo na kanisa ambalo limepewa wito na utume wa kuitangaza Injili. Namshukuru Mungu pia kwa zawadi ya miito mbalimbali ndani ya kanisa na kwa zawadi ya watendakazi ndani ya kanisa hilo. Kabla hatujaingia kutafakari juu ya zawadi ya watendakazi, Nidokeze pia kwamba pamoja na wito wetu wa kumshukuru Mungu, ni hulka yetu, ni wito wetu na heshima yetu kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu na kuziimba sifa zake. Katika somo letu la kwanza tumemkuta Paulo mtume akiimba wimbo wa sifa kwa Mungu. Ameanza kwa kusema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anastahili kupigiwa kila goti. Ndugu zangu, tendo la kupiga goti ni tendo la kuabudu, na anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Nasi tunamwabudu Mungu kwa upendo wake. Tunamwabudu Mungu kwa matendo yake makuu. Tunamwabudu Mungu kwa mema na huruma yake kwetu. Kama tupo, tupo kwa sababu ya huruma ya Mungu. Na kama tumepewa jukumu la kuitangaza kazi ya Kristo, tunaitangaza kwa huruma ya Mungu na kwa mastahili ya Kristo. Huyo Kristo anayetustahilisha anajitambulisha kwetu katika somo la Injili kama mchungaji mwema. Tumesoma Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 14 mpaka wa 21. Tungeweza tukapanua wigo kidogo zaidi, tukaanzia mstari wa kwanza wa hiyo sura ya 10, ambapo Kristu anajibainisha kama mchungaji mwema. Je, mchungaji mwema yukoje? Mchungaji mwema anawafahamu kondoo wake. Mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Sio hayo tu, mchungaji mwema anatoa sauti ambayo kondoo wanaielewa na kondoo wanamfuata. Yeye anawatangulia, nao wanamfuata kwa uaminifu na kwa imani kubwa. Huyu mchungaji mwema Yesu Kristo ni tofauti na watu wa kuajiriwa, watu ambao kondoo sio mali yao, watu ambao hawatakuwa tayari kuhatarisha nafsi zao kwa ajili ya kondoo. Yesu sio tu yuko tayari kuhatarisha nafsi yake kwa ajili ya kondoo, bali yuko tayari kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kondoo. Na hao kondoo anaojitoa kwa ajili yao anawafahamu. Sisi tunaosikiliza hili neno la Mungu ni kondoo wake Kristo. Juzi juzi tulikuwa mahali fulani, ikatajwa sehemu hii ambapo tunaitwa kondoo wa Bwana, na mmoja akasema, hivi kwa nini tunaitwa kondoo? Hivi kwa nini tusitambulike?
Kwa heshima yetu. Huyu aliyelalama hivyo nilimwambia kwamba naamini hujui Biblia. Ungejua kwamba sisi kuitwa kondoo ni wasifu tunaoupata kutoka katika maandiko matakatifu na sio kudhalilishwa. Ni lugha ya ufananisho ambayo inatufanya tuambatane na Kristu mchungaji mwema, Kristu Mwokozi wetu. Sasa huyu Kristu ambaye ni mchungaji mwema anaendelea kuita watu, anaendelea kulifundisha kanisa lake, anaendelea kuwaganga na kuwaongoza watu wake, kondoo wake. Leo tuko hapa kuadhimisha misa ambayo itatupeleka kwenye kubariki nyumba ya askofu na kumkabidhi nyumba hiyo ambamo ataishi wakati analihudumia kundi la Mungu. Tunapenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuijenga nyumba hiyo kwa ajili ya askofu wetu. Na tunamshukuru Mungu kwa mazingira ya parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma, ambamo askofu atakuwa na makazi yake. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama mnavyojua, lina makazi walau zaidi ya moja kwa askofu. Kuna makazi ya askofu kule Kurasini ambamo anakaa askofu mkuu wa jimbo na askofu mstaafu wa jimbo. Tuna makazi ya askofu kule Masaki ambamo anakaa Askofu Stefano Musomba. Na sasa tutakuwa na makazi ya askofu hapa Tangibovu. Hilo jina nadhani hamlipendi sana. Hapa Bikira Maria mama wa hapa Bikira Maria mama wa huruma. Na hapo pamepewa hadhi ya kumkaribisha, ya kushirikiana na kumsindikiza askofu katika utume na ushuhuda wake. Kama tulivyosema kwamba kati ya zawadi tulizopewa ni zawadi ya wachungaji, lakini pia tumepewa wito wa kusali pamoja na wachungaji wetu, wa kuwaombea wachungaji wetu na kuwaunga mkono katika utume unaowapasa. Ninyi waamini wa parokia hii, mnapomkaribisha askofu mcha Mungu kwenu, napenda niwaalike kwa msisitizo, mumpe ushirikiano unaofaa, mumpe ujirani mwema unaopendeza, kusudi aweze kutoka katika mazingira haya kupeleka habari njema katika maeneo mbalimbali ya jimbo letu na kwingineko ambako atapaswa kumtangaza Kristo. Aidha, tumuombee kusudi awe kweli mchungaji mwema anayefanana na Kristo ambaye ndiye mchungaji mwema asilia. Alichunge kundi la Kristo kwa upendo, alichunge kundi la Kristo kwa huruma, alichunge kundi la Kristo kwa kujitoa bila kujibakiza. Nanyi Mungu awajalie wingi wa neema na baraka kwa kumpokea na kumuunga mkono. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Na sasa ndugu zangu, tusimame ili tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunathubutu kumwomba Mungu muumba wetu tukisema:
Upokee shukurani yetu kwa sababu umetuumba. Upokee shukurani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Upokee shukurani yetu kwa sababu umemtuma Kristu mwana wako akae kwetu. Upokee shukurani yetu kwa sababu Kristu ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana. Upokee shukurani yetu kwa sababu Kristu hutulisha mkate wa uzima. Upokee shukurani yetu kwa sababu twaweza kukusifu pamoja na Mkombozi, e Bwana. Upokee shukurani yetu kwa sababu tumepata wenzi njiani kwenda kwako. Upokee shukurani yetu kwa sababu umetujalia kutamani uzima wa milele, e Bwana.
Tukuomba utusikie. E Mungu muumbaji na mfadhili wetu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Tunakuomba utupe neema ya kukaa kwako milele kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde kufikia uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, umetuburudisha, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu. Tujalie tuimarishwe hivi kwa kipawa cha ujasiri na furaha, na tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukiwa tumesimama na tangazo fupi, baada ya baraka, tunapotoka kanisani basi kwenda kubariki makazi na malazi ya Baba Askofu Mchamungu, ambapo watakaoandamana huko ni mapadri wote walioshiriki, masista, wale ambao wamepewa mwaliko maalum pamoja na wanahabari wetu. Asanteni.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho